Excuse ananipigia ananiambia, "Shalike mula, mimi nakufa. Imasha kaka yako inanimaliza." Kaambia, "He, shosti, pigie babako na mamako simu waje hapa nyumbani tuyamalize leo." Akapiga simu. "Salamu baba na mama, nazileta kwa furaha, bila shaka zitafika, mufurahi nyote bila manung'uniko, wapenzi yeah." Basi kwa muda sio mrefu wamefika pale nyumbani. Swali la kwanza naulizwa, kakako yuko wapi? Kakaangu ndo alikuwa anarudi kutoka Zanzibar. Nikamwambia, akasema naomba afe baharini aliwe na papa, alafu huyo papa avuliwe aletwe hapa, nimle nimshibe na miba nyape paka. Wivu umenishika, nimechoka, nimechoka. Nikamwambia imeshakuwa hayo, kwa nini sasa unaongea maneno hayo yote? Mama akienda safari zake, huwezi amini, nikituma meseji mchana anajibu usiku, nikituma meseji usiku anajibu mchana. Kakaangu akawa ameingia hapo hapo, akauliza shida nini? Akasema mama, sasa nikwambie kitu, tatizo ni moja, huyu mwanamke kweli kanipotezea muda. Mapema ningejua mimi nisingethubutu. Nilimpenda kweli kutoka moyoni, ila ananisumbua, ananisumbua. Kwa hiyo mmeamuaje? Niko single na enjoy, niko single na enjoy. Dada akawa amekasirika hapo, akamwambia kwanza, nenda zako, sikutaki tena. Mama akasema he, hivi barani maneno yao umeyasikia?